Maskani ndio nawapatianga uniform. Ndio wanakulanga na hao watu wakiona Ruto amewafinya na mshahara, wanapatia vijana wetu, wanawapatia vijana wetu nini? Bunduki na uniform. Hiyo ni vitu tunajuanga. Wanataka kuuliza kijana tu hapa Soweto atatoa wapi bunduki? Wanafikiria bunduki ni kununua ni tu bob. Haiwezi fika bei, hata risasi yenyewe ndio haiwezi fika bei. Kama nyumba ya mabati inakushinda kulipa utanunua risasi. Wewe unapiga tu tama hapa, nyumba ya mabati imekushinda kulipa hapa. Tu tama saa tu kwa mdomo, tuona kazi. Nataka niwaambie, government lazima mtuambie hii bunduki huyu jamaa alipatiwa akifanyia nini? Alikuwa ameenda kuiba nayo ama alikuwa ameenda kuua nayo mtu? Aidha huyu judge alipatia huyu jamaa bunduki aende auwe mtu mwenye alimalizia kesi na hakumlipa. Hiyo ndio kitu huyo jaji alifanya. Nikitoka hapo naenda kwa hii nini Ol Kalou. Mimi nataka niwaambie for free. Ni kitu ya aibu sana. Hata unatumia pesa mingi alafu unapata huyu sasa niseme msichana nataka huyu. Kila siku namnunulia gari. Alafu mtu kama huyu mwenye hana kitu, mwenye anatembea na patipati, anakuja anachukua msichana. Ni kitu aibu. Watu wa government mnafaa mjinyonge. Ni kitu aibu, mnapeleka gas, mnapeleka pesa, mnapeleka mattress. Saa hii mmenyorosha bila CD. Mtaambia nini watu? Bali hii pesa mngeleta hapa Jacaranda, watu wengi wanateseka wakisema two term wapate hata wafungue nayo biashara. Kama huyu hana kazi. Huyu hana kazi wewe, huyu hana kazi. Mdomo ni mingi na hana kazi. Nikukata hapa kwa gunia. Akitusumbua hapa time, Mr. Speaker. Nataka niambie William nani, government ya William Samoei Ruto, mkitaka pesa mnaharibu hiyo, msaidie watu. Msaidie watu wetu wenye wamekwama hospitali, wenye wameenda kuzaa. Mtu amepatia bibi yake mimba, ameshindwa kwenda kutoa bibi. Watoto wetu wengine hawajaenda shule. Chukueni hiyo pesa msaidie watoto wenye hawajiwezi. Kushinda kuchukua pesa mnaharibu huko, mmenyoroshwa saa hii. Saa hii mmeaibika. Wacha niwaambie 2027. William Samoei Ruto kama si maskari, si DCI, si NIS, na kuambia for free. Wewe unaenda nyumbani saa 12. Unaenda. Nasikia watu wanaulizanga aendi kwao tu hapa. Hapa.
Hapa Sugoi.
Hapa Sugoi fare 2000. Hata ifike 2000 ni 800 Sugoi hapa.
Kwa wheelbarrow.
Bwana anaenda nyumbani. Kwa sababu huyu jamaa kuna mwenye anampenda, hata wenye wamesimama hapa wanakudanganya tu tu tamu kwa sababu kuna kitu wana target. Na hakuna kitu. Nakuambia tu hata wao wanasemanga hapa Jacaranda kuna kitu wanapata. Sasa ukifunga tu wao ndio watasema one term. Na Mr. Speaker kana nao Oburu kwanza yeye alikuwa anabebonga na Raila. Yeye alikuwa anasema asipopita anajinyonga. Ukiona Gladys Wanga, Raila ndiye alikuwa anamsaidia. Ukiangalia Tandi, yeye ni kunyoa Jordan na kuvaa boxers zile za 10 bob. Hakuna kitu, hakuna maendeleo. Then mimi nataka niwaambie, wao watu watafanya huyu jamaa aende nyumbani. Wao watu wote ni mafeli, wote wenye nimekuhesabia. Wajaipita. Wamepigiwa kura. Wajaipita. Na watu wameshikana na huyo jamaa. Nikitoka acha niingie kwa mada ya Gachagua. Gachagua, wacha nikuambie kitu moja. Gachagua, mimi sijachukia Wakikuyu. Lakini hakuna mtu mbaya kama Gachagua. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya. Babangu amuke hapa. Kama Gachagua anaendelea hivi, wacha niwaambie Kikuyu, simamisheni mtu wenyu mumpigie kura. Kama nyinyi hiyo sijui inaitwa United Position, hiyo United sijui Opposition sijui nini hiyo. Msimamishe mtu wenyu. Sisi kama Linda Mwananchi tusimamishe mtu wetu. Tuone kama mtatushinda. Na kama Gachagua unajua wewe unaongea hivi unataka kuja kwa Ruto, enda tu kwa Ruto pole pole, tukushinde bila na huo Ruto wako. Na wewe ndio tuletee huyu Ruto. Wewe ndio ulisema Ruto two term. Sasa tena unasema one term. Wacha nikuambie Gachagua, mwanasiasa ongeanga hiyo siasa unapiga. Hata sisi hapa tunakusupport na hakuna kitu unatupatia. Unafikiria sisi hatuna Wajaluo wa kusupport? Hatuna Waluo wa kusupport. Hata wewe Gachagua umekuja sana. Na heshimu Wajaluo. Kama huwezi heshimu Wajaluo, tutafanya uheshimu siasa yako wa Munyoro peke yako. Sio kanyaga Nyanza, ama sio kanyaga Western, ama sio kanyaga Kisii. Hapa Nairobi pia nitakuwekea kaifu utakimbia. Kwa sababu wewe ni mtu mjinga sana, sijaiona mtu kama wewe. Hakuna mwanaume mkabila kama huyo. Ati wewe Jaluo, Jaluo walikufanyia, yaani kuna bibi yako mwingine tulichukua ndio unaongelea kwa Jaluo kila siku. Kama kuna mwanamke wako tulichukua Wajaluo, kuja tukurudishie huyo mwanamke back na yeye. Bwana, wacha ujinga, wewe ni kiongozi mkubwa. Wacha kuuzia watu uoga. Juzi watu Kumbe wewe ulijuzi ulienda ukakimbiza watu walinda mwananchi huko kwa dangani government. Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Ni wewe, wewe ndio goon. Wewe Gachagua. Bwana, kumbe wewe ni mbuta Lukazo, kumbe wewe unatusiwanga na kumbe nakutetea hapa. Mimi Gachagua, acha nikuambie. Hakuna Kikuyu mwenye ako na ukabila kama huyo jamaa. Hata masecurity wake ni wa kabila. Siku moja tulienda kwa na unauliza wewe ni nani? Atuweni Kamau. Hatu kama unasema Otieno rudi hivi. Bwana, mwache kuwa na ukabila. Mimi nataka niwaambie kama bali mnaendelea na ukabila, Ruto atarudia. Wacha niwaambie. Atarudia tu. Hivi mnafanya hizi. Na mimi nataka niwaambie wajole wetu, mwache kuweka James Orengo kwa mdomo wenu. James Orengo yeye hajai sema naenda kwa Gachagua. Chesikia James Orengo anafuata Gachagua. James Orengo anafanyanga rali zake peke yake. Na James Orengo hategemei Gachagua. James Orengo anajitambua mwenyewe. James Orengo ni mtu mwenye ametairiwa. Alisimama saa 11 akatairiwa kama Mluya. Unajua watu wanaongea sijui James Orengo wako na rifunga. Wako na pull neck. Wewe kama unajua uko na pull neck unaongeleanga James Orengo kila siku, enda utairiwe. Bwana, James Orengo si rika yenyu. James Orengo hata juzi ameenda nini yako na Gachagua. Shesikia kita Gachagua kwa mdomo yako. Bwana, kama una siasa unaweza ongelea, wachana na James Orengo. James Orengo anapiga siasa yake. Wachana nayo. Nikimalizia dakika tu moja. Mr. Speaker, unajua mmeleta hapa mada. Kuna mada ilikuwa inafaa mlete hapa. Sifuna leo ametolewa kama minority leader. Wamepatia ule jamaa anaitwa sijui Edwin Okech. Na hii muongelelei. Wacha niwaambie. Sifuna hata mumtoe, hata mumunyang'anye gari. Kama Mungu aliomba alisema Sifuna atakuwa president ama atakuwa vice president, Mungu ndiye anapangianga mtu maisha yake. Hata mimi sikuwa najua siku moja nitakuwa hapa Jacaranda. Mungu ndiye alipanga nitakuja hapa. Sasa wewe, Mungu ndiye anapangianga mtu maisha yake. Na mimi nataka kushutumu Waluya. Hata unapata mtu kama Mudavadi, Mudavadi tumbo imefura kama baluni. Unapata mtu kama Atwoli, ni kuwa wasichana wadogo wadogo wenye tunafaa tuoe. Hata huyu anamezea mate, lakini huyu ni wangu. Usijaribu. Yeye nitakudunga kisu ya matako.